Here in Africa.
Small-scale traders, women and youths in Mombasa are set to benefit from a new county 150 million shillings revolving fund aimed at boosting entrepreneurship and expanding economic opportunities at the grassroots. The interest-free loans program launched by the county government of Mombasa targets special interest groups and seeks to improve access to affordable business financing. Speaking during the swearing-in of the fund's board members, Governor Abdul Swamad Sharif Nassir said the initiative fulfills his administration's commitment to empowering communities that have traditionally struggled to access affordable credit.
Lazima tuangalie discipline, vijana ambao kwamba vijana wa kiume na wa kike ambao wameweza kusomeshwa na wakakubali yale masomo. It is now the revolving fund to consider them, waweze kuwapatia. Kama mtu amesomea saloon apatiwe pesa za kuweza kujifungulia na kupata vile vifaa, kisha atalipa taratibu taratibu bila riba, ili mwenzake, dadake na kakake pia na yeye aweze kusaidika. Ni pia wale watu ambao kwamba mtawasaidia, msibague kwa jinsia, msibague kwa dini, msibague kwa kabila. Hiyo tuachie wengine wale ambao kwamba wenye kuuza sera za ukabila. Sisi tuhakikishe kwa kila mmoja amekuwa ndani yake.
Pesa imetenga kusaidia mabodaboda kule chini, mama mboga, vijana ambao wanajitafuta maisha, wale ambao wamefundisha na mambo na skills kupitia Skills Mtaani program, na pia wale vijana ambao wana ndoto ya kwenda ughaibuni kutafuta kazi, ambao tuna program inaitwa Airlift, na wale vijana ambao wako katika vikundi kuhakikisha kuwa wamepata interest free loan, pesa ambao wanapatiwa. Tumeona kuwa tumeingia katika ulimwengu wa digital, kuhakikisha hiyo form itakuwa accessible katika mitandao ya kijamii, watu wanaweza kujaza na kuweza kusaidika. Hii ni breakthrough kwa sisi vijana. Vijana Mombasa tuliona tumeachwa sana, tuliona kuwa tujapata power, lakini leo tunasema kuwa tumepata power.
Wish kwamba hii fund iweze kufikia kila mmoja, iweze kufikia PWDs, iweze kufikia vijana, iweze kufikia wamama wetu. Hatutaki tuje baadaye tusikize kuna siasa ambayo imeingilia kati, haitakuwa vizuri.
Well, let's get sporty now. Belgium overturned a 2-goal deficit and scored